Na ambayo imetoka moyoni mwangu. Afya ya akili imekuwa na changamoto karibia nchi nzima, na bado kama nchi hawajaweza kustabilize, tuna vituo vichache.
Ndio.
Kwa hiyo tunatakiwa kuwafuata wananchi waliko. Sisi tutakuwa pia tunawakaribisha, wasiwaficha watoto, waje kwetu watapata huduma. Na tutacategorize, tutaweka kwenye makundi. Kwa mfano kama afya ya watoto yawezekana tukatoa bure, wao wakachangia madawa tu.
Ndio.
Kuona na daktari bingwa na huduma zingine anaweza kafanyiwa bure, lakini wao ni gharama ya kuchangia itakuwa ni kwenye masuala ya madawa.
Ndio.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Gharama zetu kwa upande mwingine ni nafuu zaidi, hamna changamoto yoyote. Sisi tunawakaribisha, tutawapokea, lakini baadaye tutaanza kufanya hata outreach, kuwafuata huko waliko mikoani.
Walipo.
Tutakuwa tunasafiri, tutatengeneza mobile clinics, tutakuwa tunafanya outreach, tutakwenda kijiji hichi, tutakwenda kijiji hichi kutoa elimu, lakini pia na kutoa huduma za kibingwa, kwa sababu tunaweza kufanya mobile clinic pia kuwafikia wananchi na kukitambulisha kituo chetu zaidi.
Ndio. Asante. Wewe ni mtu muhimu katika halmashauri ya wilaya ya Mkuranga. Labda jitihada zako hizi ulishawahi hata kukutana na mkuu wa wilaya ukamwambia ndoto zako ili serikali ikusapoti? Karibu.
Nashukuru sana. Kwa kweli niwe mkweli, sijawahi kukutana na mkuu wa wilaya. Sijawahi kukutana na mkuu wa wilaya, lakini kuna baadhi ya viongozi especially kwa wilaya ambayo natokea mimi, nilishawahi kumshirikisha mbunge wangu. Kwa hiyo wakati naanza nilimuelezea ndoto yangu, kwa kweli alinipiga support. Aliona kwamba nina kitu fulani. Na hata nilipomwambia nimepata vibali, nimeshaanza mchakato sasa, alifurahi sana.
Ndio.
Kwa naamini kuna siku ataweza kunitembelea, lakini pia naweza nikapata mawasiliano ya mbunge wa kwetu, lakini pia kupitia hii interview ninavyoendelea na hii michakato naweza kwenda kumuona pia uongozi wa wilaya. Lakini kikubwa mganga mkuu wa wilaya ana taarifa pia, nishawahi kwenda kumfuata tukakaa tukazungumza. Ndio mchakato mzima wa usajili ulianzia kwake.
Ndio.
Ndio.
Asante.